Praise God. Na watu wengine utakuwa tofauti na wale wa mandugu zako, utakuwa tofauti hata kwa hiyo ploti ambayo unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake siku ya leo Mwenyezi Mungu anakufinyanga, anakuinua viwango zingine. Wakati unaondoka hapo utakuwa mshindi. Praise God. Nataka tuunganika kwa ajili ya kujenga mwili wa Mwenyezi Mungu. Tuunganika kwa ajili ya kuinua neno lake. Walisema tuishi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio maandiko yalisema. Na wale watu ambao wanatii na kusoma neno na kulitimiza na kufanya jinsi Biblia ambayo inataka, wanakuwa watu tofauti. Tuishi katika neno. Hatuwezi ishi kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanapokuja kwa kanisa, kuna wengine wanakuja kwa sababu ya maneno. Lakini sisi tuko wale watu ambao tunakuja kwa sababu ya neno. Wakati tunaondoka katika mkesha, tukiondoka tukiwa hata kwa ploti zetu, tukaishi kwa hiyo neno, na hiyo neno tusambazie wale majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Psalm 60, Zaburi 60:12. Zaburi 60:12. Zaburi 60:12. Nani amepata? Zaburi.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitasoma kitabu ni Zaburi 60 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawagawanya watesi wetu. Maandiko yanasema hivi: kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atufungulie Yohana wa kwanza 5:4. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sisi kama washirika inastahili tusubmit na tupenda kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tupende sana kuomba. Wakati tunaomba tunapigana na maadui. Wakati tunaomba, tunaomba kwa sababu tunataka ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza achilia hizo vitu zifanyike kwako kwa sababu anataka kukuinua. Kwa sababu tazama, huyu Mungu aliacha pia mwana wake pekee Yesu Kristo akaenda akakufa, si ni kweli? Alafu kisha akamfufua kwa sababu alimpenda sana. Praise God. Wakati Mungu anakupenda, atachupitia ile shida yote, alafu atakuja kukukomboa. Praise God. Na wakati anakukomboa, hiyo ndio unapata ushindi. Praise God. Tuko hapa kwa sababu tumekuja kupokea ushindi wetu, tumekuja kupata baraka zetu. Wakati uko mahali hapa inastahili tuombe sana. Wakati uko kwa nyumba yako inastahili uombe sana, kwa sababu tunataka Mwenyezi Mungu atuinue. Ukukue mtu wa tofauti, hata kutembea kwako ufanane Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hata Petro alimkana Yesu, lakini ilikuwa kwa sababu tu maandiko yatimie, unabii utimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliliamini. Hata Yesu after ameshikwa, Petro waliamini, wale mitume waliamini. Na wakati walipoamini walipata ukombozi, walipata ushindi. Hakuna Mkristo ambaye atakaa kwa mateka miaka yote. Ushindi inakuja kwa sababu atakuwa anaomba. Hauwezi kuwa auombi na unataka upate ukombozi. Haiwezekani. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Inastahili kama unakuja kanisa unaomba. Mandugu zetu Waislamu wanaomba mara 5 kwa siku. Sisi Wakristo wanataka kuomba siku moja. Utapata aje ushindi? Itakuwa unapapasa neno la Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini tunakuja kanisani kudanganya wachungaji? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tumeokoka lakini sisi hatujaokoka. Tunataka tupotee ushindi, ndio maana Wakristo wengi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatumaanishi na kitu ambacho tunakifanya. Sema Yesu aturehemu. Yesu aturehemu. Inastahili wakati tunakuja kanisani tumaanishe. Usikuja kanisani kwa sababu mchungaji yako huko, ama usikuja kwa kanisa kwa sababu umeona mchungaji ameingia. Praise Jesus. Tutapata aje hiyo ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ushindi tutapata wakati tunakuja kanisa tukiomba, wakati matendo yetu yataambatana na Bwana Yesu asifiwe. Wakati matendo yetu yataambatana na venye Mwenyezi Mungu anataka. Yaani wewe ni nusu baridi, wewe tena ni moto. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuache kulipapasa neno la Mwenyezi Mungu, tumaanishe. Unakuja kanisani wewe ni mchungaji, unakuja kanisani wewe ni mshirika, ukiwa kwa plot wewe ni mtu tofauti. Ukiwa uko nje wewe ni mtu tofauti. Na mbona tunadanganya Mwenyezi Mungu? Hatutapata ukombozi kwa sababu ya matendo yetu. Hatutapata kuinuliwa kwa sababu ya matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa zetu zimefinyiliwa kwa sababu ya matendo yetu. Tunaenda kwa kanisa kwa sababu tunaenda. Tunaenda kwa kanisa kwa sababu tumeshurutishwa. Kwa sababu mchungaji ametupigia simu. Hizo tabia inastahili Wakristo tuachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na bidii wakati inafika kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Tukisikia ni kazi ya Mwenyezi Mungu tunaiendea. Praise God. Wewe unasema umefunga, lakini ukiangalia mchungaji hayuko, wewe ndio huyo umechukua KDF umeuma. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema umefunga. Tunatembea na wewe unafikiria umefunga, wewe hujafunga. Mbona unajisumbua? Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema tumefunga siku 3. Watu wanaomba, wewe hauombi, wewe unakuchungulia wengine. Utapata aje ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo inafaa tu style up. Hizo vitu ambazo tumekuwa tukifanya tuachane nazo. Wakati tumekuja kumkesha tutoke tukiwa watu tofauti. Na tutatoka tukiwa tofauti kwa sababu tutakuwa tunaamini na tutakuwa tunaomba na tutakuwa tunamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wachungaji nipatie kwa 1000, mchungaji hana pesa. Mkristo nipatie kwa 2000, hana pesa. Nani aliwaroga? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Niliwauliza, imagine baba yako ni Ruto. Utahangaika na kazi kweli? Utasota aje? Babako ni Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Mali na dhahabu ni za baba yetu. Tunaenda kwa kanisa kwa sababu tumeenda kukatia wasichana, tunaenda kwa kanisa kwa sababu tunataka mabwana huko, tunataka mabibi huko. Ama tupite watuone, ama kwa sababu sisi ni waimbaji, tunataka tulipwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi kuhangaika. Nataka tu hii generation kwanza, hii vijana tukue generation tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunachanga 100,000, huyu anatoa 10,000, huyu 20, huyu 2,000, huyu 1,000. Zinatosha. Lakini tunachanga 5,000, tunataka kuchanga mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hizo roho tunazikataa. Sema hizo roho tunazikataa siku ya leo. Hizo roho za maskini tunazikataa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tu sisi Wakristo tunahangaika? Bwana Yesu asifiwe. Mbona tu sisi Wakristo ndo tunahangaika? Mandugu zetu, mimi nafanya kazi na Wasomalia, ni Waislamu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaenda kuosha mosque. Wanachanga milioni 5, mikono 5 ndio zimetosha hizo. Hata mikono 10 hata iko juu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yani unaona huwezi. Praise God. Lakini siku ya leo wakati unaondoka kwa mkesha huu, unatoka ukiwa mshindi. Unatoka ukiwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu, nataka Mwenyezi Mungu akufinyange, akubadilishe, abadilishe mpaka familia yako. Kila kitu ambacho uko ndani yako Mwenyezi Mungu akiweza kukiinua. Kama ni unabii uanze kufanya unabii siku ya leo. Kama wewe ni uchungaji uanze kuhubiri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukombolewe siku ya leo. Tutakombolewa kama tunamaanisha tu. Praise God. Yale maisha ambayo tulikuwa tunakaa siku ya leo tunaikataa. Yale maisha ya kuombaomba, maisha ya kuhangaika, siku ya leo tunaikataa. Sisi ni washindi. Ambia mwenzako mimi ni mshindi. Na wakati naondoka mkesha huu, mimi naondoka nikiwa nimekombolewa. Naondoka nikiwa nimekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla umekuwa tu ukiombaomba. Wewe uko plot ni mtu wa kuombaomba tu. Watu wananunua vitu, wao hununui vitu. Umekaa na kiti kuanzia 2018 mpaka 2025 ungali tunayo. Na kuombea siku ya leo Mwenyezi Mungu akukomboe. Na akomboe mpaka familia yako. Akomboe mpaka kazi yako. Wakati unaondoka mahali hapa, ukuwe mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu anaenda kwa mganga. Mganga hata ni binadamu. Mwenyezi Mungu alituumba sisi wote, akatupatia nguvu na mamlaka. Si ni kweli? Akatuambia hizi vitu zote za dunia ni zetu. Na jamaa mmoja akatokea tu, akachukua matawi za mapera, sijui za nini, akagoroga goroga, akasema hii ni mganga. Wewe na akili yako unaenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kumuona anakuambia leta 50,000. Praise God. Wewe na akili yako unachukua hiyo 50,000 unapeana akuombea, kwa sababu kuna imani na hizo madawa. Hizo ni matawi za mapera bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua hata pusi amefunga kamba ya red. So ukiona alafu amejifunga kitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaona huyu mganga. Unaamini hizo mauganga na zinakufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika kwa kanisa, praise God, wanasema wanataka 5,000. Wewe unataka utoe 20 bob. Unataka utoe 50 bob. Ulaaniwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kama Mwenyezi Mungu ndiye alituumba na akatupatia nguvu na mamlaka. Sasa mbona uende huyo binadamu, usiende uone Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe? Wakati unaamini tu Mwenyezi Mungu anakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia maisha gani. Haijalishi umetafuta kazi miaka gani. Haijalishi umetafuta ndoa kia muda gani. Lakini wakati unaamini na wakati unaenda kwa maombi, unapiga magoti unaomba, Mwenyezi Mungu anakukomboa. Na anakutana na hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anakomboa, Mungu anatumia mtu yeyote tu. Haijalishi ni mkubwa ama ni mdogo. Wakati Mungu aliondoka kwa Sauli, si alienda kwa Daudi? Daudi alikuwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa pia wewe Mungu anaweza kuja kukutumikia. Ni venye wewe tu hujiamini. Lakini naomba wakati unaondoka mkesho wa leo uweze kujiamini na Mwenyezi Mungu aweze kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaondoka tukiwa washindi. Mpende msipende, tunaondoka tukiwa washindi. Mwenyezi Mungu anatukomboa. Na wakati tunaondoka mahali hapa, hata kwa plot, hata walking style itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasema huyu anatembeanga tu. Walikuwa wanamuitanga huyu ni 28 MB. Praise God. Akutana style moja, lakini wakati unaondoka mahali hapa hata walking style inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watasema ulienda kwa mkesha na ukanona. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Si Mungu akutane na hitaji la moyo wako. Mungu akutendee hata kwa nyumba yako. Mungu akutendee hata kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu uamini. Na uambie Mwenyezi Mungu, leo tu nimekuja kwa sababu yako. Nataka tu nisemezane na wewe. Praise God. Labda ulikuwa una joke.
Ama ulikuwa unaomba kwa sababu mchungaji anaomba? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tusomewe Zaburi 107:20. Zaburi 107:20.
Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wako huko nje ni kwa watu wake tu. Na kati anatuma neno lako watu wake, inastahili kama Wakristo wakati mnalipokea na mnalitumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile neno litaliondoa kwa maangamizo. Ile neno litawapigania. Bwana anasema tu mumrudie. Ndio ile neno wakati analituma kwenyu likaweza kuwatendea Yesu. Sio kweli? Kwa sababu sisi ni Wakristo. Na wakati tunakuja kwa kanisa tumaanishe wakati Mungu analituma neno lake tulipokee na tulitumie. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu wa kujirudia. Kama tumekosa unajirudia. Hauwezi pata ukombozi kama hujajirudia. Haujajua umetenda nini, umekosa nini. Unarudi kwa Mwenyezi Mungu, anaambia Mwenyezi Mungu anahitaji rehema zako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kuna watu wawili walikuwa gerezani. Walikuwa wanaitwa nani na nani? Paulo, walikuwa gerezani. Kwa sababu kuna watu waliunganika tu kwa ajili yao, walikuwa wanawaombea. Waliunganika tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walitoka, wenye walikuwa gerezani walitoka, si kweli? Sasa wewe wakati umeunganika mahali hapa, si ufungue wale watu ambao wamefungwa kwa familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Si ufungue boma yenu, kwa sababu umeunganika mahali hapa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako. Si Mwenyezi Mungu akomboe familia yenu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatembea na Mwenyezi Mungu, Mungu akiwa ndani yako, hata kutembea kwako kuna change. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutembea kwako plot, unatembea tu kwa madaha. Unatembea kwa madaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaogopa tu kusimama kwa watu kwa sababu hatujamaanisha. Wakati tunaomba, wengine wanaomba, sisi tunaangalia, sisi ni wale wa kutoka na maneno. Ati huyu anaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, tuachane na hizo tabia na Mwenyezi Mungu atatukomboa. Praise God. Atuache niende tu kwa sababu leo mimi naenda kuimba, ama niende tu kwa sababu la Sunday si kuenda. Hizo tabia tuziache. Bwana Yesu asifiwe. Tunafungua biashara mpaka Sunday, hatuwezi pata ushindi. Praise God. Unajua pia mimi hupenda sana mandugu zangu ma SDA. Hawezi pata amefungua kazi Saturday, si ni kweli? Lakini sisi Wakristo ambao tunasema tumeokoka, Yesu ni Bwana. Wacha nifungue mpaka saa 4 ndio niende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tabia tuziache. Hizo maroho tuziache. Tunataka tutoka hapa tukiwa washindi. Tutoka tukiwa washindi kama tutakubali tabia zetu na twende mbele za Mwenyezi Mungu. Tuambie Mwenyezi Mungu aweze kutubadilisha, aweze kutukomboa, tusirudie zile tabia ambazo tumekuwa tukizifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu anasema tu mumrudie. Na wakati unamrudia pia anakurudia. Umesikia akisema kwako usiponirudia atakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tu umrudie.
Kwa sababu sisi ni binadamu na huwa tunakosea, si ni kweli? So kila wakati inastahili turudie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wakati tunakosea Mwenyezi Mungu sisi tunakuwa kama watu najisi. Ukisengenya mchungaji wako, si wewe ni najisi, umetenda dhambi. Ukisengenya mwenzako, umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inastahili turudie Mwenyezi Mungu, na wakati tunamrudia Mwenyezi Mungu pia anaturudia. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo nitarudia Mwenyezi Mungu ili naye anirudie. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tukiwa wale watu wa kuwajibika. Praise God. Tunawajibika hata kwa kazi ya Mungu. Unaweza kuwa wewe sio muombezi sana, lakini kwa sababu umewajibika kwa kazi ya Mungu, wewe unatoa tu. Wewe unatoa tu. Mwenyezi Mungu atakutendea. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Maybe wewe sio mchungaji, wewe sio mwimbaji, wewe uko tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuja kwa madhabahu vizuri, Mwenyezi Mungu atakukomboa. Utakutana na ushindi wako. Praise God. So Wakristo wa leo tumrudie Mwenyezi Mungu ili naye aturudie. Tuache tabia ambazo tumekuwa tukizifanya. Ukitoa 10,000 kwa kanisa, kila mtu anajua. Hizo tabia tuziache. Watu wanapambana kutoa, wewe hutaki kutoa. Unataka nini? Alafu tutakombolewa aje? Tutapata aje ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi alikuwa mtu wa kutoa. Na wakati alipokuwa anatoa, alikuwa anapata ukombozi, alikuwa anapata ushindi. Hata akienda kwa vita alikuwa anashinda. Sasa wewe hautoi, hauko serious na neno la Mwenyezi Mungu, hauombi, uko tu. Utapokeaje ushindi wako? Kuanzia leo naomba Mwenyezi Mungu akubadilishe. Abadilishe mpaka mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Abadilishe kile kitu ambacho kiko ndani yako. Kama ni huduma ichipuke. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo nitatumikia Mwenyezi Mungu kwa haki na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naondoka kwa mkesha huu, hata mkienda kwa makanisa yenu, mkienda wapi, watu wajue nyinyi ni watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajue hao watu walikuwa kwa mkesha House of Shilloh. Wakati House of Shilloh wanaomba, watafanya mtetemeko nje yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaomba ukiwa mahali hapa, hata wenye wako huko kwa Pastor Dennis huko wanajua House of Shilloh wako kwa kanisa. Praise God. Kwa sababu watakuwa wanaswali, watakuwa wanakesha wakiomba. Praise God. Hawakusema tukeshe tukiimba, walisema tukeshe tukiomba. So wakati tunakuja mahali hapa tunastahili tuombe. Na wakati tunaomba ndio tunapata ushindi wetu. Praise God. So nini kimekuleta mahali hapa? Upatane na ushindi wako. Na ushindi wako utapata wakati utakuwa unaomba. Mwenyezi Mungu anaenda kukutendea. Praise God. Ili tu sisi tumrudie, ndio yeye aweze kuturudia. Hawezi kaa tunapokea ushindi wako. Hata wale wakoma wanne walikuwa wamekaa, wakasema wakikaa watakufa, wakienda wataoni watakufa. Wakaamua waende tu kwa kambi. Lazima pia uchukue hatua ya kumove. Na hii hatua ya kumove ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kuomba, kufanya kulingana na Biblia, kulingana na maandiko. Kuna mwingine alituambia juzi ataweka Biblia kando, anataka kwenda kwa kioo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mama kanisa wa kanisa. Praise God. Yaani hauamini Mungu mpaka unaamini kile kioo kwa sababu ameibiwa gasi. Praise God. Wakristo wa siku hizi ndio hao. Yaani unaweka Ukristo kando. Na wewe ni mama kanisa wa kanisa. Mwenyezi Mungu aturehemu sana. Wewe unatoka kwa nyumba asubuhi, haujaomba. Na wewe ni Mkristo.
Alafu nasema hii siku ilikuwa mbaya sana kwa sababu au kuomba. Si ni kweli? Inastahili wa Kristo wakati unaamuka. Yaani wewe unalala kama mtoto, imagine. Praise God. Alafu Sunday utakuja hapa kudanganya unajua kuomba sana. Praise God. Mimi watu wenye wanaomba huwa nawajua. Kama mchungaji wangu hapa, yeye ni hata kuangalia tu huyu mtu huwa anaomba. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So nataka Wakristo wa leo mbadilishe hata kwa manyumba zenu. Wacha watu wajue hiyo nyumba ni ya mchungaji. Wacha watu wajue hiyo nyumba ni ya mama kanisa. Praise God.
Amen.
Tunataka tumiliki. Wakati tunaomba ndo tunamiliki. Wakati tunaomba ndo tunapokea baraka kabisa. Tuna submit kwa Mwenyezi Mungu na tunamrudia. Ndio milango zetu ziweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amina.
So nataka sana Wakristo wa leo muweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mke wangu anakuanga mlevi, nataka mumuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kelele iliisha. Praise God. So weka impact pale mahali ambapo unakaa, ndio uweze kukutana na ushindi wako. Na tukue watu wa kungojea hizo baraka zetu, tungojee ushindi wetu. Tusikuwe watu wa kuharakisha tupate ukombozi, tupate kuinuliwa. Maybe Mungu amesema kila kipawa chako cha kuimba muda haijafika, lakini wewe unataka kuharakisha. Ndio maana utaenda kuchukua mairizi kuja ujifunge.
Media man. Tafadhali mkiomba sitarekodi.
Lakini toka kwa hii mkesha, Mwenyezi Mungu akufungulishe. Naomba tusimame. Naomba tusimame.